Watu wangu wa Busia, ni presenter BM na tuko ndani ya Busia Vibe Show. Tunashukuru sana mafans wetu wa Busia, mnatusupport vizuri. Tunaomba muendelee kusupport hivyo. Na leo ndani ya Busia Vibe Show nimewaletea comedian. Huyu comedian ni mkali sana. Ningependa huyu comedian aweze kujiintroduce, alafu tuendelee na agenda yetu ya leo.
Safi sana. Kwa majina naitwa Arnold Atinda. Jina ya kazi ni Daris Aris. Mimi natoka Busia Butula Ogalo. Najulikana kwa ground kama Isimba ya Ogalo. Yeah.
So majamaa wangu wa Busia, mmemsikia ni kijana wa Busia. Tuweze kumsupport bana. Unajua saa hii tumefikia ni ile mambo ya youth for youth. Tunasupport na kusupport na tunasonga mbele. Oh, so Bwana Daris, kuna baadhi ya maswali ningependa tuweze kujadiliana na wewe, si ndio? Swali ya kwanza kwa wapi? Swali ya kwanza ni unaweza kutueleza jinsi ulianza safari yako ya TikTok?
Safari yangu ya TikTok. Mimi nilianza hii journey ya comedy kama sijui bado TikTok ni nini, YouTube ni nini. Ya sana nilikuwa nafanya drama shule. So venye nilikuwa naendelea kufanya drama, kuja na kukakuwa na show shule, high school talent show. Hapo ndo nikatoa kipaji, walimu na students wenzangu wakasema like niko na kipaji.
Uko na talent.
Ya, nikaamua nikatafuta hizi simu zilikuwa za M-Kopa zimetokea tokea. Nikachukua moja, nikaanza kulipia polepole, nikarecord, nikadownload TikTok na nikaanza kupost. Hapo ilikuwa 2020 I think.
Na ni nani au ni nini ilikumotivate kufanya content?
Okay. Unajua kuna vitu zingine ukikaa tu chini, yani ni talent but inakujanga tu polepole. Ukiweza ambia mtu akusupport haezi mpaka aone kitu unafanya.
Hawezi.
So mimi nilikuwa nafuatilia sana huyu kijana wetu wa Busia anajiita MC Tonde.
MC Tonde, kijana wa Busia.
Ya, vitu alikuwa anafanya ndio zilikuwa zimenipendeza, nikaamua pia mimi kuanza content creation. Sasa venye yeye ndiye alifanya nikaanza content, juu alikuja shule talent show, ya talent show, na hapo ndio venye nilianzia.
Kama bado uko shule,
Nikajiweka hiyo moyo pia mimi naweza.
Unaweza.
Yeah.
Na nimeona una shoot content kwa Kiluhya, si ndio?
Yeah.
So ni nini, ni nani alifanya ukaanza kutoa content kwa Kiluhya?
Mimi nilianza kufanya kutengeneza content kwa Kiluhya kwa sababu unajua wazazi wetu, wazee wetu mostly hawaelewi Kiswahili ama Kizungu.
Waelewi Kiswahili Kizungu.
Ya, na unajua maybe kuna message mzuri yenye niko nayo na nikiitoa kwa Kiswahili ama Kizungu hawataipata.
Ule mzee atapata.
Ya, ndio maana na pia culture yetu. Unajua Waluhya ni sisi ndio tumebeba nchi. Lazima tutumie Kiluhya ndio hata siku moja itakuwa lugha ya taifa. Yeah.
Na hapa Busia ushawahi fanya kazi na TikToker wa gani na ungependa kufanya na mgani hapa Busia?
Aha. Busia niseme content creators wakubwa wote nishai wa meet, tumefanya kazi. Nishai kuwa na MC Tonde, nishai kuwa na Otoro K, nishai kuwa na Starehe na wengine. Yeah.
Na unatamani kufanya na nani kazi? Juu lazima kuna tu mtu mwenyewe unatamani wewe kufanya naye kazi.
Ninatamani kufanya naye kazi maybe atoki Busia.
Andoka.
Yeah.
Yaani sio lazima ikuwe Busia.
Si lazima ikuwe Busia.
Sio lazima ikuwe Busia.
Okay. Mimi content nishai tamani kufanya content na Eric Omondi. Yeah. Eric Omondi na MC Tricky. Hao ndio mimi ni top fan wao.
Nasema unafuatilia Eric Omondi sana.
Na huyu sasa Obinna amekuja nyuma but sasa yeye pia top 3, yeah.
Na ni msanii mgani unapenda kutumia wimbo yake kutoa content na ni kwa nini?
Yeah, kuna huyu msanii Mluhya anaitwa Ali Akeko. Yeah, ni mzee lakini nyimbo zake zilikuwa na message, zilikuwa na mafunzo. So niliamua alikuwa msanii mzuri but alikuja akatoka ground. Sasa niliamua kwanza kutumia songs zake, at least zikifikia watu wanaweza msupport arudi ground.
The ground.
Alafu nimetumia hizi nyimbo za Namwenge, ya Wanyande. Hizo nimezitumia tumia kwa sababu pia ako na message. Ya, najua nikifanya content ya Kiluhya na nitumie nyimbo zao kama challenge pia inawapromote.
Pia inafanya inasukuma account, si ndio?
Ya, inasukuma kabisa.
Na so far hapa Busia, sekta ya talent, serikali inawasaidia kweli ama nyinyi kama TikToker?
Mimi upande wangu Busia hatuna government. Hatuna government ina support talent. Upande wa talent na kusupport, upande wa government na kusupport talent, Busia hatuna government kwa sababu Ukiona venye vijana wanajaribu kujituma, unapata mtu like mimi sahii najituma ile yote, but unapata maybe unafanya kazi mzuri, akaunti yako imegrow, but na bado unatumia simu ya mkopa, hauna kamera, kuna vitu unataka, kuna mtu anakupatia.
Imegrow but hauna kamera. Darius, mbona Busia industry iko chini side ya talent?
Iko chini kwa sababu sisi wasanii hatupendani.
Hebu ambia yako wasanii wa Busia kitu.
Sasa na Busia kitu mimi naweza waambia, kama mnaona wivu ndio inaweza fanya tu grow, mshikilie tu hapo. Kwa sababu ukiona wasanii wengi niseme Kakamega wameshikana mkono sana, Bungoma wameshikana mkono, alafu Nyanza nayo tunaiweka yote kwa jumla, wanashikana mkono sana na watu wanajali wengine, unaona.
Bungoma ameshikana mkono.
So mimi wasanii wa Busia si eti tunawachukia ama ni nini, tunawaombea mema, lakini tusipobadilika hakuna pahali tunaenda.
Hatuwezi enda mahali, si ndio?
Juu hizi vita ni kama za kwa mchezaji wa mpira, lazima ukuwe na mwenzako akupatie pasi ndio uscore.
Unajua kwa uwanja mlikuwa na unachukia player fulani hamwezi. Juu hawezi kupasia boli.
Haezi. Sasa ukiwa na ile roho safi ya kupasia mwingine aende afike, alafu ashike mwingine mkono msonge, hiyo ni rahisi. Lakini tukisema Darius aende, wewe uende mwingine aende, itakuwa ngumu kabisa.
Itakuwa ngumu, si ndio? Na TikTok imekusaidia nini kwa maisha na imekufunza nini?
TikTok imenifunza vitu mingi sana. Kitu ya kwanza, TikTok imenifunza usiwahi amini mtu, usiwahi amini maneno ya mtu. Bro, mimi nimefanya content, nikiingia TikTok live wasee wanakuja, wasee wakikuja wanakuja na promises. Darius, uko na kamera? Sina. Nipe namba yako, nitakufanyia hivyo. Sijui na Darius uko kwa group gani, unataka nini? Hauna, unamwambia, unamuelezea kitu hauna, na kushughulikia.
Hauna.
Darius, uko na hii na hii. Sasa uongo imekuwa mingi, usiwahi amini mtu anakuja TikTok anaanza ku address. Juu kitu ya kwanza anaonaga wasee wako hapo wanamsikiza, wanamfollow, ya wanafikiria ni mtu msawa anaweza kusupport.
Sana mfollow.
Alafu TikTok pia kwangu mimi imesaidia sana vijana kwa sababu unaona like unaweza kuwa uko na stress, ukiingia TikTok unabambika, ile stress inaenda.
Unabambika tu yani uboeki.
Unajua sisi vijana tunaogopa kuadvisiwa sana. Ya, alafu mimi naamini TikTok inaweza fanya watu wengi wengi tuomoke
So majamaa Busia bana, tusapotiane, tushikane mikono bana. Ukipata by the way Busia talent nayo talent iko mingi. Wasanii pia Busia wako wengi. Like maTikTok wakiweza kuja pamoja, unajua tunaweza promote hao wasanii.
kabisa.
So maTikTok wa Busia bana, tushikane mikono tuweze kusaidiana, supportiana na wasanii, tushikane mikono, macomedian. Busia pia isonge mbele, si ndio?
Yeah.
Alafu ni changamoto gani unakumbana nayo ulipoanza kutumia lugha ya Kiluhya?
Unajua kuna sometimes ukiingia TikTok live kuna msee anakam si Mluhya but anafurahia sana vitu unafanyanga. Sasa anakufuatilianga tu juu venye umedress na venye unajaribu ku action zako venye unatake, lakini ya kusikiza kwa mara nyingi mtu anakuambia tafadhali tumia Kiswahili, na ukienda kwenye Kiswahili mtu anaweza kuna mtu ashainiambia achana kwenye za Kiswahili kwa sababu mimi sitakosa kwenda kuwatch content za Steve Mweusi wa Tanzania wenye wanajua Kiswahili vizuri, nikuje ni watch zako.
Ndio hiyo.
Yeah.
Sio ukaamua, ndio maana ukaamua kufanya Kiluhya, si ndio?
Nikaamua nifanye Kiluhya.
Na hebu kwanza nilikuwa nimesahau. Hebu kwanza salimu yako Waluhya kwa Kiluhya kwanza, Waluhya. Najua wewe ni Mluhya, ndio tuamini wewe ni Mluhya. Hebu kwanza salimu yako Waluhya tujue kama wewe ni Mluhya ama Salimia hata ongea kwa Kiluhya hapo kwa kamera.
Ndio muamini mimi ni Mluhya. Mubola muri abana befu ino ni Simba yo Galo Darius Aris ndabachama sikhaya khurula ndibulwa mwendelee khurusapota buli sindu sikhuba nikhukhola khubakamera tsi content hatari sana.
So majamaa wangu bana. Hata kama wewe sio Mluhya tu support. Sio ati hapa sasa tusianze tribalism.
Yeah.
Unajua by the way maGen Z hawana ukabila. Na huwa unapata idea za content wapi?
Idea za content.
Ni wewe mwenyewe ndio unakuja na idea ama uko na mtu mwenye anakupatia script?
Hapo pale pa kupewa script sijaipewa script. Maybe kwa mfano ukutana tu na mtu ama mtu anakupigia simu anasema Darius, jaribu kufanya content ukitumia hii kitu na hii na hii na hii. But okay, idea nimepatiwa kwa content zangu zote hazifiki hata tano. Okay, idea za content zenye nimepewa kwa account yangu maybe hazifiki tano. Yeah, cause mostly unapata sana call anakuambia Darius, hebu jaribu kufanya hii na hii na hii uone kama itakuwa sawa.
Kama itakuwa sawa.
But zingine naamkanga tu asubuhi mimi mwenyewe nasema acha nifanye hii, na ukifanya unaona imeenda poa sana, ukipost inaenda viral sana.
Na go through, imeenda viral.
Alafu then kuna content mbili yenye nishaiota na nikazifanya.
Na zilienda kabisa. Moja iligonga 1.1 million.
Million viewers.
Yeah. So views.
Uko sawa bana sana.
So ni kupambana tu, kuweka tu bidii hivyo.
Aha. Na wakati ulianza hii content, nyumbani familia na marafiki waliongeaje? Juu unajua kuna marafiki wengine wanaanza kudiscourage na family members wengine pia wanaanza kudiscourage.
Kweli.
Sijui wewe kama hiyo kitu ilikuwa affect.
Kwangu ile happen pia, whereby nilianza content, watu wanakuita huyu jamaa ameanza kuwa wazimu.
Mhm.
Watu wakaanza kusema, "Oh, huyu jamaa kweli, utaacha aje tumbo nje tu hivyo, unataka watu waone tumbo yako mara nini?"
Utembee kama kifua Mhm.
Ya, kwa familia mpaka ikakuja ikakuwa pia ni shida, cause mtu anakuambia hawezi kusupport kufanya vitu za ufala.
Za ufala.
Nikianza anzanga, but sahii wanaonanga vitu za ufala naanza kufanya kuwa kitu mzuri.
Walikuja imeanza kuwa kitu mzuri.
Ya, imeanza kuwa kitu maybe inaweza leta matunda.
Very soon inaleta matunda.
Ya, but mimi kitu niliwa promise, hii uendawazimu na ufala itafanya siku moja mpaka nitasaidi
Mhm. Mhm. Wataona shujaa turuyo uende wazimu wako.
kabisa.
Na ni video gani yako ilienda viral? At that time ulijihisi aje?
Video yangu, kuna video ya kwanza ambayo iligonga 200 views, video yangu ya kwanza kwa akaunti yangu.
Aha.
Hiyo siku sikulala.
Ilikuwa views ngapi?
Iligonga 200.
200 million ama 200,000?
200,000.
Oh,
Hiyo video ya kwanza kufika 200.
Aha.
Nilikopa credit.
Mhm.
Yeah, niliokoa mpaka nikafikia 300. Yaani nataka tu nifuatilie video nione tu.
Imeenda aje?
Yeah, nasoma comments zote. And kuna video sasa yenye ilienda viral kwa account yangu, ilifika yenye nimekwambia imefika 1.1 million.
Yeah.
And niliamka tu asubuhi nikapiga idea ya kubeba mtoto kwa mgongo na karai kuimba hizo nyimbo za Kiluhya moja, na ikaenda, na ilinipea hiyo raha ya kujituma sana ya kabisa.
Eh. Ilikuwa motisha. Mashabiki kutoka Busia huku huwa wanakupatia feedback gani ukikutana nao wa mashabiki wako?
Maybe niseme wale wase wanakutana nao ama tunabonga nao, mostly uniambianga, "Daris, keep up, utafika mbali, tutakusupport mpaka ufike huko juu na usiwahi rudi."
Wenye wewe unakutana nao.
Hizo support ndio sijaiona, lakini hunipatianga nini, huniongelesha nitie tu bidii.
Aha. At least wanakumotivate utie bidii, si ndio?
Kabisa ya.
Unafikiri content zako zinasaidiaje kukuza lugha ya Kiluhya? Wewe kama content creator wa lugha ya Kiluhya.
Naona ndio maana nimekuambia Kiluhya ningetamani siku moja ikuwe lugha ya taifa, kwa sababu watu wengi wanafuatilia Waluhya sana, na sisi wote tukiamua kuingia kwa Kiswahili, kuna vitu zile traditional things zenye tutasahau, tutaacha.
Aha. Mhm. Aha. Tawacha.
But unajua nikiact video kwa Kiluhya, kuna mtu fulani nimemkumbusha kitu fulani yenye angefanya makosa, ata correct before ifanye, unaona?
Mhm.
Yeah.
Na ni changamoto gani unazozipitia kama content creator wa local language?
Ni mingi sana.
Eh?
Changamoto ya kwanza, huwezi vaa vizuri, huwezi kutana na marashi, like unachukuliwa tu kama mtu hivi hivi tu.
Mhm. Mhm.
Ukienda pale event mtu akuchukuliwa maana. But mimi nasemanga hata Yesu alimdharau na alikuwa mtoto wa Mungu.
Mhm.
Ya, sasa sisi mimi nafanya, sitaki mtu aniambie, "Hey bro, uko sawa nini nini," na ananidanganya. Better niambie hakuna kitu nafanya and discourage, anionyeshe madharau, but huko mbeleni ni make it.
Na ni neno gani ya Kiluhya ambayo mafans wako wanapenda sana? Neno gani ya Kiluhya ambayo mafans wako wanapenda sana kuisikia?
Ya Kiluhya, matiabukha.
Aha. Inamaanisha nini?
Matiabukha ni yani kufanya tu kitu hadharani. Sasa nikiongeanga na like unanipea tu mapenzi matiabukha, unaona? Ya, sasa unanipea tu mapenzi hadharani yani, ya kama hizo.
Mapenzi hadharani. Hey, Manyama Busia bana, hata Waluhya pia mtusupport, si ndio?
Ya kabisa.
Mm. Daris, umesema wewe ni TikToker mkali sana, si ndio?
Yes.
Tena wa Kiluhya.
Kabisa. Yeah.
Na kuna watu wamewahi kujia about idea. Umewahi kuwa na idea ya movie ama umewahi kujiwa na watu shoot movie? Eh?
About movie hapo nishaichora script mbili ambazo mimi naamini nikizishoot nipate kamera mzuri na nipate yani director mzuri mwenye atai direct poa, itahit sana, kwa sababu nilichora ya Kiluhya traditional.
Aha. Mhm. Mhm. Eh.
Na ziko mbili. And then watu kukujiwa nishaitafutwa na hii group ya Bungoma inapiganga movie. But unajua sasa communication zilikuja zikaleta maybe shida hivi juu walitaka tufanye kazi. Unajua once mtu amekutafuta unampatianga majukumu yako. Niliwaambia kama nikusimamia transport to and from nitafanya nao kazi. Maybe waliona hapo na nimejiweka na wengine, but hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Yeah.
Lazima tu provide mtu hata kama utamprovidea kukamu. Na so far hapa Busia, tukiongelea Busia County. So far hapa Busia County, wewe kama TikToker,
Yeah.
TikTok inakulipa ama pia kuna Facebook account, si ndio?
Yeah.
Gani inakulipa ama bado hujaanza kulipwa?
You know, TikTok inalipa kama umeenda live ukiwekewa to gifts hivi, at least una earn.
Aha. Aha.
But mimi naamini kitu inafanya inaweza lipa msanii mpaka atoke kidogo ni kupata hizi chances za advertisements.
Yeah.
Yeah, ukipata moja mbili kama ni kampuni unaweza make step. So far mimi sasa niko na moja bado ndio tuna process, ikienda through maybe yeah, naweza kuwa na matumaini.
Yeah, through. Mimi najua itaenda through. Mimi najua. Wacha tuombe. Unajua kile kitu tunasemanga tunaweka Mungu mbele.
Yeah.
Majamaa Busia bana, mtusupport, muweze kutushika mkono. Leo nimewaletea Daris bana. Huyu ni TikToker mkali sana hapa Busia. Usiseme ati huyu kijana humjui. Huyu kijana ni mkali. Tena hakuna mtu mwingine anatumia jina kama yake. Ukifika pale TikTok, ukiandika tu Daris, na wewe mwenyewe Daris Aris, si ndio? Na imekuletea.
Yeah.
So majamaa muweze kusupport, mfie kwa account ya Busia Vibe Show, mfie kwa account ya Daris. Na bwana Daris, unajua tunaelekea mwisho wa show yetu.
Yes.
Ni ushauri gani ama advice unaweza patia wale matiktoka wa Busia ama wale matiktoka wadogo ambao pia unajua sasa wewe ni mentor wa mtu. Hata kama wewe hujui kama wewe ni mentor wa mtu, lakini kuna mtu mahali anasema nataka kuwa kama Daris.
Yeah.
Hata kama hujui huyo mtu, si ndio?
Kweli. Ukweli.
Sasa sijui ni ushauri gani unaweza patia watu kama hao.
Mi ushauri naweza patia upcoming ni usiwahi give up. Ukiamua unataka kufanya usanii, funika masikio. Fanya kazi, piga kazi, kazi yako itakutoa. Like umeamua kuwa content creator ama msanii, usiandike mistari za mtu mwingine, usifanye content za mtu mwingine. Wewe tu kuja tu na hizi zako zenye wewe unaona ni fala, zitakutoa. Alafu kitu kingine, usiwahi ingia kwa usanii ukaweka mbele pesa, ukaamini unaweza omoka haraka, ununue gari, ufanye nini, utajiingiza kwa vitu mingi sana. We focus, hii kitu utajipa huko mbele. Usanii unataka kuvumilia sana. Ya, ni kama ule bibi mwenye anaolekea mzee mlevi. Kila siku anakuja anatusiwa, anakanyagwa, lakini bado ako na imani huyu bwana atakuja abadilike, watengeneze maisha. So ukijituma kwa usanii, jitume tu na roho moja na Mungu ataleta baraka na utafanikiwa.
Majamaa Busia, I hope mmesikia vile kijana wenyu Daris amesema. Na Daris, nataka uambie kwa neno ya mwisho kwa mafans wako, kama pengine uko na new project na kam, alafu najua pia tunaelekea festival ya December, si ndio? Sijui wewe kama TikToker umejipanga aje kwa hiyo festival ya December?
Ya, wafans wangu, sahii tuko msimu ya sherehe na date 23 tumeunda event kali sana, iko pale Ogalo, iko Mng'ini Ng'ini. Tuko na wasanii wakubwa, tumeinvite mpaka viongozi wetu wa Busia wakubwa wakubwa hao watakuwa hapo. So tunaomba tumfike pale mtupe support, na yule mtu ako willing na ako na talent ya kuja pale kuperform, tutakupea chance. Once umereach kwangu nitakupatia post, uji market na kuja uperform. Ile chai utapata kidogo utaanzia hapo. Yeah.
So majamaa Busia bana, sisi tunawashukuru. Na tunaendelea kuambia muendelee kusupport. Tumefika mwisho wa show yetu ya Busia Vibe Show, Busia Vibe Show. Na by the way, watu wa Busia tunafurahia sana, tumeona pale kwa account yetu manzee. Mnatusupport, muendelee kusupport na mtushike mkono. Juu sisi ni vijana wa Busia, tumelelewa Busia, tumegrow Busia. Na bila nyinyi mafans hatuwezi. So tunaomba tu msaada wetu pale TikTok, YouTube, Facebook, Busia Vibe Show. Na pia ndugu yangu hapa kwa mtandao, account zako za mtandao jina ni gani na gani? Facebook, YouTube ama
Okay, YouTube ni Daris Aris, TikTok Daris Aris, Facebook Daris Aris.
Sema jamaa muweze kusupport bana.